Woo! Hayawi hayawi huwa yamekuwa yakawa hayawani ya haya. Wewe unaishi wapi? Mi naishi hapa Bobo Actress Show. It's yet an amazing day. We get to hang out with you guys and spend the day with you guys and give you what's trending on the 254 and beyond the borders. I'll be our host for today, Milka Wambui, aka Bobo Actress, and of course, I'm looking sizzling hot courtesy of Chantel Collection and my makeup, of course, by me. And of course, I'm excited, guys, to host you here. And you have not subscribed, able subscribe because, oh my goodness, you can't be missing out on the vibes and inshallah on this show. And also, if you're a returning subscriber, some good is coming up right for you. Just tell me you're a returning subscriber hapo hivyo kwa comment section, and then nitakuangalia, nitakunotice, and then I will select you for a few things here and there for a few goodies, because of course here we award loyalty. If you are loyal to this show, if you keep coming here, it means you guys umeamua to ride and die with us. And of course, we have to see and recognize that. And guys, I missed you. It was an amazing week. Nimewa miss. Yani wiki inaendanga sha ukifunga na kufungua macho. It's yet another week we get to hang out with you. And this is Bobo Actress, a show that brings you entertainment news from all over the world and from even where your neighbor is. Kama neighbor yako alitrend and in an entertainment form or whatever form that she trended, you get to see them on my show, on this Bobo Actress show. And of course, in my immediate right is the one and only upcoming billionaire, trillionaire, Elon Musk. Anamsikia anaingia chini ya meza. Elon Musk is threatened because this guy is coming in hot with the amazing, amazing lots of money. Abuju, buju, buju, Macharia. Introduce yourself.
Ashani introduce. What more do I say? Yote tisa kumi, asanti sana. Ushasema tisa. Mi ni kusema tu hiyo ya 10, asanteni. Millionaire.
Wambaje?
Sina la kuamba.
Kwa nini una la kuamba?
Sijui ni kwamba. We ni mwambi. Uliambaje usiku?
Mi si mwambi.
Usiku wa manane mtu anakuamba tu.
Ayo siwezi amba. Vipi wewe kaka, wasemaje?
Sina mambo.
How was your wiki?
Wiki imekuwa mzuri. Nishinda tu kwa nyumba.
Kwa nini?
Mi si mtu wa kuzurura.
Enyewe maisha kwangi mtu wa kuzurura na vile unakaanga kwa mtu Unakaanga mtu very uko outside.
Azurura naenda wapi?
But then unakaanga mtu wa kuwa outside outside.
Labda nifike mahali after 1 hour nirudi. Si ati kuzurura, kustretch tu miguu.
Kustretch. You looking cute. Your baba is doing an amazing job.
My baba is barbering.
Eh? Your baba is barbering.
Yes, na wewe najua hata utokangi. Woi.
Mimi sitokangi. In fact, hiyo wiki nimekuwa na makina my aunts and then wajaniona for a very long time, I think for I don't know how long. And then wananiambia ati I am being pale, ati sioni jua. Nakuwa pale, I should start kuweka kwa jua.
Urudishe kala.
Eh, nika ile kala. Ati I'm being pale. Am I being pale?
Sasa hiyo kala ndo tuna avoid. Yeah, rudishe kala yenye sitaki.
Am I being pale? Kwa nini uniambiangi nakuwa pale?
Zi.
Juu aliniambia kuna kukua from kukaa indo na kukua pale, lack of sun.
Sasa wewe wamekaa bila kukuona.
But mi nikaona me I want to be pale.
Wewe acha tukue pale.
Eh,
Acha tukue pale.
I don't want to go through a lot in the sun, eh?
We.
Hata mi sitokangi, do you know ukiniacha hapa? Not unless yenye nakuja tushoot huko ndio nitatoka. Ndio tuende tushoot.
Na unaweza maliza hata mwezi hapa.
Eh, sijatoka nje hata sitoki.
Huko nje hata hakuna kitu ya mtu kuendea.
So pia wewe the same. And how comes unakaanga kuwa extroverted? Unakaa kukuwa na form.
Mi napenda kukaa kwa mi kwanza tu mi kwanza TV ikiwa.
Hadi weekend
Ai.
Unakaa kuwatch nini?
Si documentaries nini? Nimekaa tu.
Na nini hadi weekends?
Nakaka mtu wa sherehe.
Eh, unakaa kukua tu form masha unajua iko wapi?
Niliacha sherehe. Nilikuwa natokaga.
Hadi weekend masha naweza kutokelezea hivi nikupate home.
Hata usiniulize mahali niko. Unanipata tu.
Ukienda kushoot unajua ni hapa, ukimaliza tu hivi kushoot straight home.
Sasa sina shoot home nje. Ukimaliza unaingia tu hapo home nje.
Walai, how is work?
Kazi gani?
Ati kazi gani? Kwani unafanya kazi gani?
Ya kamera.
So how is that work?
Oh, iko tu.
Yeah.
Iko sawa, acha tusiseme na hiyo ndio imetuweka ita.
Iko aje?
Unajua usipotokea nyuma ya kamera ni hivyo. Wewe ushago.
Usipofikiria wewe yako imekwisha.
Kwisha. Mi sahii mtu akanipiga kofi kichwa ni format wiki moja.
Awe, atufanye?
Ai, Vayo anaenda kwao. Kalala njaa. Nimekaa tu hivi sifikiri. Kalala njaa.
Inakuwa mbaya.
Ah, inakuwa mbaya.
So how is it?
Nashukuru Mungu. Sasa unashukuru kazi yako si ya kuamka saa 1, unarudi 5 jioni umechoka tena, kesho the same routine.
I know.
Sasa mimi hufanya kazi mara mbili kwa wiki.
Hai.
Tuesday, Tuesday na Thursday.
Ulienda vizuri wewe. Na Thursday. We ni sharp boy. Tuesday na Thursday ndio unakuanga job. Hey guys, kwa mwezi mzima.
Imagine kwa mwezi mzima unafanya kazi mara Mara sita.
Na uko Nairobi.
Na si ati hata hiyo kazi ukijisikia usiku hutaki kufanya.
Ufanye.
Unaandika tu kwa group, ni aje leo mimi sisikii poa.
Siko.
Hata siko leo hatushoot.
Guys,
Na nikiboeka kushoot, naweka simu hivi, naongea ujinga mbili tatu, narusha. Naongea 10 seconds, narusha, na lock simu.
Unajirusha, unapost huko. Na inaanza kuhesabu pesa.
Naanza kuhesabu.
Guys, content creation, tumia akili.
Na hii kitu unaweza ifanya for life ukitaka.
Utaifanya, unaona ukizeeka, utafanya content za watu wazee.
Sasa ya hiyo, sasa hiyo siku sasa ndio itakuwa ina slap zaidi.
Uko na experience, you know the do's, the don'ts, the house, the what to say. Hata ukizeeka uko na content za watu wazee. Like there is content for every stage of life. Unaona kama sasa hivi Lekena anafanya za Africa. Ame expand.
Nafaa kwenda huko sasa.
We are coming.
Naambiwa go global.
Yeah, we are coming.
Ule mtu wa hivi sasa mu imagine ati mimi ningekaanga na hiyo idea ya sasa ingekuwa ni mimi huyo msee. Mimi sasa mimi ule wa
Msee mgani? Hiyo ni nini?
Ule Khaby Lame, ule aongeangi, ule anafanyianga vitu hivi.
Na trend. Simjui. Don't assume mimi namjua.
Ah, hiyo Hiyo ili nikuoneshe.
Simjui.
Ay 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 ay.
Yeah, that's why we are here to know.
Ah, unamjua.
Khaby Lame.
Labda ni jina.
He, mimi najua socialites.
This guy.
Huyu nimemuona leo sahi hapa.
Ngoja. Ngoja, si huyu. Ai, heri tuone.
Na su forward.
Huyu.
Oh, huyu. Sorry. Maybe.
Oh, ni jina. Huyu.
Hivyo tu.
Unamjua. Eh, ona kuna followers wangapi? The most followed person on TikTok in the world.
Huyo hata atumii akili.
Jamani, nilisikia per paid advert analipwa pesa ya Kenya si 5.5 million. Unaona kufanya videos kama mbili za Insta, ile amekupostia kitu Instagram ama nini, pesa ya Kenya milioni 5, $40,000.
Aki numbers is everything.
Huyu jamaa saa hii ukishikanisha pesa yake yote, pesa ya Kenya ako na karibu 500 million, na ni kufanya hivi. Naongei. Sasa hii ingekuwa ati ni mimi hivi. Kampuni kama Safaricom iniambie niwapostie kitu nikifanya hivi, nawaitisha milioni 3 ama 2. Hizo ni video mbili ama tatu per month. 3 million kuwafanyia hivi.
Get to work, guys.
Na si ati hata wewe huwezi come up na idea ya kukupeleka huko.
I know.
Unaweza.
Yes, ati
Si ni hii tu. Hii kitu imeconnect hadi Saudi Arabia.
Nakwambia ni mwecheche. Hebu tupe mambo yenye umekuwa nao kwa wiki. Kwa sababu we
Acha nianzie na business. Unajua mimi napendanga kuona pesa.
You love seeing money.
Love. Guardian Angel has harvested over 350 tons of onions worth more than 19.25 million. Nikwambia siri ni vitunguu. Ndio maana zinatulilishanga tukikaa. Unashinda unadhani mbona unalianga?
Kumbe ni vitunguu.
Kumbe ni pesa inakulilisha.
Kumbe ni vitunguu.
Siri ni vitunguu.
Na unajua vile farming, will you in the long run end up being a farmer?
Hata Hata saa hii nikapata do vizuri. Naweza panda watermelon vibaya sana.
Unaweza farm?
Unaona hadi niko specific.
Hadi unajua ni watermelon.
Watermelon na nyanya.
Kwa nini? Ziko na do?
Nyanya, wewe unaweza pika food bila nyanya?
Mm-mm.
Alafu
Guy, mi sijui.
Watermelon na nyanya.
So So you will want to venture into farming later on in life.
Na kitunguu. Kwanza upate, kwani hizi hoteli kubwa kina nani wanapikanga bila kitunguu?
Kwanza mingi sana.
Alafu.
Kitunguu it's lazima.
Ile kitunguu inatumikanga hii Kenya per day.
Ni mingi.
Juu utaenda ununue kitunguu ya mbao na si wewe peke yako.
Na ni kesho tena.
Na ni daily. Hata si kesho, asubuhi saa 7 na jioni.
Ninunue ingine. Na jioni. Yeah. So hiyo zote Guardian Angel is atu ni how much?
19.5 million. Unajua that 350 tons ni ngapi in kgs?
Kitunguu.
Acha tuone. Hey, 350 tons in kgs. 35,000 kilograms.
He. Na hiyo si ni kazi mingi alieka hapo kufarm kunini.
Unaweza kuta profit yake hapo ni kama milioni 10. Hata si 10. Huwezi kuwa umetumia 9 million kuharvest kitunguu.
Guardian Angel.
Seme yake, seme pale alitumia 2 million.
Guardian Angel. Kumbe farming iko na pesa hivyo.
So ako na profit ya 17.
Kai, yakina ni mingi. Kai.
Na huwezi kuwa umezifunga hivi kama una mali ya kupeleka.
Eh. Na kitunguu haiwezi kosa soko.
Na hii ni pay on unapeleka unalipwa. Hii si ile ya kuchukua ti.
So you will do farming.
Mbaya sana.
Director will do farming. What will you farm? Kuku.
Matube.
Guys, na mimi what can I farm? Juu mimi farming. Ni mimi nitaenda kufarm. Not unless nikuwe nayo naiangalia nikiwa juu ya balcony. Sina kufarm.
Kitunguu. Yeah.
But I know iko na pesa, but where? I didn't know farming iko na pesa. You are talking of millions.
Unaonanga watu wa mkokoteni wa waru hapa. Siku mbili haziko.
Aziko, by the way.
Alafu.
Eh.
Wewe unamwona amevaa dust coat.
Eh.
Mtu ako na 3 4 bedroom ushago.
Ako na pesa kama kitu ingine.
Na si nyumba ya matope.
Na pesa yake hata ina haraka, ni mbao mbao 50, hizo waru nini nini na ni za kila siku.
Alafu Ingia M-Pesa yake. Kuta mtu ako na kamia 200. Ushago amejenga hivi. Ako. Hata unajua mama wa soko wengi wanakuwaga na rentals.
Uongo. Wanakuanga na rentals.
Eh. Ah, mama wa soko ukawa Githurai hawa wa mama.
Mama mboga. Eh.
Ah, mama ile pesa wanaekanga kwa M-Pesa kila jioni. Mama usikiangi ati mtu ako na ploti lakini ako kwa soko anauza carrots.
I know. Guys, embrace farming. Kama this is a good example, na kama mama mboga wako na nao mama mboga unaweza shangaa wanaamka kila siku, hawezi kosa kuamkia hiyo kazi. By the way, hawezi kosa kuamkia kama ina pesa.
Wewe unaweza amkanga kazi haina do.
Ah, ah, wewe ndio umejua masha. Au mama ako na pesa.
Ni kama mimi naonanga, ni kama mtu mwingine ameishi kunishonea viatu tangu nikiwa ni primary ama ni high school. Sema class 7 hapo 8 hadi wa leo anashona viatu. Anaweza kuwa anafanya hiyo na ako the same place all those years hata before Thika Road ijengwe. Ule pale kwa pale Manchester ule jamaa hadi wa leo unashindwa hai.
Ah, na ni mwanaume.
Eh, huyo jamaa ni sharp boy.
Eh, labda ni sharp boy. Labda kuna mambo anayofanya biashara hapa na pale tu hiyo base. Guys, embrace farming. Mimi, I had a very different look before hii story, but right now I want to embrace farming later on in life. Bora I niweke kila kitu yenye inahitajika ifanyike, and then Juicy Garden alifarm, maybe alifacilitate, alikuwa hapo, alikuwa na oversee. But mimi usiniambie ni farm, me I cannot farm. Hivi kufarm. The last time nilifarm, unaona kidole inanga kucha. Nilivuka na jembe sha.
Si hivyo wewe si uko na do. Unanunua shamba.
Sasa sipendi Eh, I see.
Wewe ni kusupervise. Unasema oh nataka hapa kupandwe.
Sikujua farming iko na pesa hivyo. Guy, kwa say guys, let's do farming.
Kai, 19 Unajua 19 million ni plot mzima.
Siwezi farm chicken. But chicken is gonna Unajua kuna siku nyingine nilienda hivi kwa mtu mwingine ameka chicken. Sasa huyo mtu hajiambii kuna chicken. So mimi nimebeba hivi bag. Anafungua hivi gate, mimi naingia hivi. Chicken wacha hizo zinione hizo hen. Wacha zikuje hivi Alafu zinanifuata.
Mingi.
Nikitoka hivi zinanifuata, nikienda hivi zinanifuata. Wow, nilitoka mbio.
Sasa unaogopa kuku.
Mbona zinanifuata?
Na ukiingizwa ile place kuku zinakuwa zimefungiwa kiroom kikubwa hivi.
Eh, mbona siwezi
Alafu zote ziko chini, ukiingia zinadhani umeleta food, zinakufuata.
Eh, zinakuja. Mimi huwezi nipata nikifanya mambo kama hiyo, not unless nifanye niko na huko, mi nachungulia chungulia tu, but guy, mi naogopanga. But it's a good job, guys. Let's embrace it. In other news, guys, Guardian Angel nitakujia classes. Guardian Angel anafaa kufanya classes online ya kufunza my youth how to come up with, si ndio? Eh, my youth watasaidika. And talking of youth, yes, Kibera based digital creators Heha Movers go viral for their unique way of advertising their business. You know, there is this group, Heha Movers, wanatokea side ya Kibera, and they have a variety of services they offer. Wanafanya cyber duties, most especially kuhamishana.
Kuhamishana.
Wanafanya ingine mediation, wanafanya mbalimbali, wanaweza kupea loan.
Wanaweza fanya house cleaning, bora wewe uachie nyumba uende. Utakuta tu vitu umeoshewa. Hiyo ndo hata ilinibamba. Ati wewe tuachie tu keja. Tutakusort.
Masha, why am I laughing? What's happening with these people? Why am I laughing?
Zini, unaona
What has caught people's attention?
Ni hiyo watu ni wa ghetto. So unajua ghetto Kibera. Sasa mtu anakuambia Alafu tutakuhamisha.
Alafu they are being sarcastic. So
utuachie nyumba. Wewe utuachie tu key.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Utuachie nyumba ni gani?
You know those Heha Movers, director atawekea hapa. You can tell me wewe kama mtu anayetaka kuhama ama you will hire their services. Juu they are telling you safety baadaye, hadi wako na logo Heha Holdings, deliveries, sijui what, safety baadaye. Sijui ama hebu nione hiyo nini yao, hiyo logo yao mtawekewa hapo na director. So now the reason tunaongelea wa Heha Movers ni juu the way wame catch attention ya wasee and people are having opinions. Kuna mtu mwingine alikaa kucritic hiyo nini, ati yo ako so discouraged, ati tunaweza watu kama wanaweza juu guys, those people wametrend hadi wameanza kupata gigs, wana advertise phone stores, wana advertise yani phone inaitwaje, phone business, wana advertise magari, niliona magari sasa wana advertise sijui hearse ama sijui ni nini. So hii kitu yote ikakuja ikakuwa ina turn out kuwa positive. And there was this guy alikuwa anasema, jambo ulimuona TikTok director, ati people like supporting mediocrity.
Unajua
Ati badala ati watu waende huko Kibera watafute wale watu wako na real talent, wana support hawa.
Sasa, Huyo Kibera mwenye ako na real talent Anafanyia nini?
Hajitumi. Alafu wacha hivyo, hawa Heha Movers, me I was shocked ati they have been posting content for 3 years. Eh, ati hiyo sio ya kwanza. Ati ukiendapo Kibera, hiyo Kibera Laugh Industry hiyo, they have been posting content for 3 years. For 3 years. Si ati ni kitu waliamka tu wakatrend.
Na kukona tu that one video.
That one keep showing up. Yani keep showing up. No matter what, keep showing. Amka hata kama uko na 1,001 reasons za kuto show up. Show up.
Wewe usingoje kuna watu wanangojeanga kamera na lights.
Show up. Eh, ati good Camera, quality sijui hata kama una mtu akukushikia, ekelea kwa mti.
Ile kamera yenyewe.
Ekelea kwa mti, shikiliwa na mti ikiwa hivyo. So wewe unaweza sema nini kuhusu Heha Movers?
Content yao ni legit.
Ni legit.
Na wako wakali.
Will you hire their services?
Eh. Although unajua ni sarcasm. Unajua kuna Huyo mtu anasema ni mediocrity, ajui ni sarcasm.
It is sarcasm. Yeah, hata aliatakiwa kwa comments, by the way, aliambiwa usituletee, wewe enda utafute watu wako, wachana na hawa. This is sarcasm and these people know what they are saying. Now that is what caught our attention.
Wanajua watu doubt watu wa ghetto. So wakachukulia hiyo vitu. Unaona hadi kwa hiyo clip walisema, wewe ukidai kuhama, wewe ukidai kuhama kupangiwa nyumba, wewe tuachie key. Ukirudi jioni, si unaona hata hao wanajua. Si hata huko hata hao wanajua wanamaanisha nini. Hakuna kitu unaweza pata kwa hiyo nyumba. Si ni ukweli?
Na hata watu wenye wanawatch hizo comment wana relate nazo, akina sisi, we know what they are saying.
Eh, sisi tunarada.
So you can try juu hata comments ziko huko huko, unatry kuimagine umwape ufunguo ati wakusafishie nyumba, alafu ukikuja
Alafu watu unaona saa shida ya kupostingi vitu zingine Instagram. Unajua Instagram iko hivi.
Iko na class.
Kuna watu wanaelewa na wale wako.
Na kuna watu hawaelewi.
Unajua sasa kuna mtu wa mahali haelewi watu wanasema.
Na kuna mtu haelewi by the way watu wanasema au watu wanasema Ajua wako sarcastic.
Ajua wako sarcastic. TikTok wanajua watu wako sarcastic.
Eh, wako petty hivyo kujua hivyo kwa sababu TikTok iko na hiyo audience mzuri. Sasa Heha Movers saa hii vile wako hapo kwa brand, umeona Director Trevor akitukanana na DJ Shiti juu ya all that. Nikaenda kwa stories za Director Trevor, nikapata Trevor anasema, sijui ama director atazipata kabla zi expire, akasema all he's saying ni our Heha Movers Sahii vile wana trend, wa take advantage, wa come up na moving company either yao ama waenda watafute moving company na already nafanya kazi, watumie hiyo hivyo vile wanajulikana for those services wanasema kuzifanya, ndio even after the fame is gone, juu nao hii ni Kenya, after 2 weeks Heha, wengine watatokea, wakuwe na kitu ya kubaki nayo ya kufanya. So if Heha Movers wa come up na company, do you think it will do well if today wajibrand waseme?
Watu watakuwa hivi kwanza. Sasa unajua sahii wako saa hizo watakuwa kazi.
Kwa nini? So wataperform vizuri.
So Sarcasm hapo kwanza itakuwa ime wanaweza pata clients, but sahii vile wako hivyo hivyo bila hata kampuni, bila hata proof, hawa watu utawatoa wapi?
Wanaweza. Ati good conduct, ati certificate of good conduct.
Good conduct.
Hapana, jaribu tafadhali, tafadhali.
We tuachie tu takuta tu tumekusafisha nyumba, wa usijali.
So what do you think wakicome up na hivyo venye Trevor anasema inaweza work?
Si Trevor alisema kuna clients wako ready ku work na
When work na wao. So maybe kuna mtu mahali ako na truck na ina kazi ama inakuanga na kazi na hiyo kazi hai, maybe kuna mtu ako nafanya kazi ya kutrack watu, kumove na tracker, kumove watu na truck hiyo yake, lakini inakosa branding, na hawa ni Heha Movers. So huyo mtu atakuja na truck yake, wa form coalition na in the name of Heha Movers wa form kampuni inafanya kazi, bora wajue vile
Hata ya kuosha nyumba.
Hata ya kuosha nyumba. Yani it turned out it's a very, I think vile nani anafikiria, it's very good.
DJ Shiti akakuja hapo, alimwambia nini?
Alimwambia achane na Big Fish afanye kazi yake, naye ati Big Fish was nani Trevor was in diaper, naye Trevor ati DJ Shit. Unajua alimuita DJ Shit.
Focus on your dying career.
And then nikaona watu wamedefend DJ Shiti huko.
Make sure usome kitu na uelewe kwanza. Focus on your dying career. We.
Yeah, si poa kwambia mtu afocus on their dying career, kwa sababu kwanza mtu kama DJ Shiti, hata kama ufai kumwambia hivyo DJ Shiti, you cannot sema hujaona kazi ya DJ Shiti. Ukweli Shiti ameshikilia industry sana, but anyway walienda sasa, sijui ama watasikizana. So Heha Movers, where will you hire their services?
Unajua Wakenya wanapendanga vitu tu hazi make sense.
But do you know watahire na wapate client? Do you know if sahii wafanye alafu tu it only takes wabebeshe tu client mmoja wawili na wafanye kazi safi, watano ama client wa 10 wakuwe sasa trusted services, and I'm so proud of them, by the way.
Sasa shida ya pia kampuni za Kenya na watu, wachana na hao wa content creators, watu wa nje wanangojeanga watu kaa wa trend wakuja wawatumie
Kama saa hii.
Wawatumie, udanganyo utapewa. Mkishaanza kushuka, mkikosa content ingine, unajua hawawezi kudwell na hiyo moja. Wakianza kukosa ingine,
Wanajikata, kila mtu anajikata.
Nasikia wao sijui mtu aliyetoroka na contract ya miezi 5.
Contract ama hata sahii wataki kulipwa, maybe mwenye anakuita umfanyie advert ataki kulipa vile sahii una trend. Tunajua we have been there.
Wanawatekia advantage, labda wana manager, wanakuja wanaambia ni aje tufanyie advert, wapea kila mtu thao tatu.
Hawana. Na 20,000. Najua hao hawajui venye kunaendanga.
Kwanza hiyo kampuni nawaambia ni sisi ndio tutashoot, ni tunawalipa.
I know. So lazima wakuwe careful. I believe wako kwa mikono ya Big Fish na wako sawa. Na mimi kama ni Big Fish, the moment your brand yao imesimama vile imesimama, na wapanga tu na huko, siwezi taka kuwa na sitaki zile stories za baadaye ati oh sijui Big Fish alitutumia, oh sijui kulikuwa na contract zingine zilikuwa zinakuja. Unajua ndio ubaya kujaribu kusaidia watu kwa industry, mastori zinaanzanga kukufuata, unastuka shit.
What's happened?
But Heha Movers, me I'm so proud of them. Yani hao watu walikuwa tu wamekaa. Ndio sasa kwa history ya Heha Movers inatuteach, we usikae tu, use what you have. Mi nilistuka kusikia ati they have been creators for 3 years. Ati ama kuamka tu wakatrend.
2020? 2022.
2022.
Hao ndo ama 2023? 2023.
Huyo mtu akiamka tu akipost tu, anaamka Anapost tu, unaamka unapost tu.
3 years. Napata 200 views.
Do you know if by 2022 huyo mtu 2022 2023 huyo mtu angeambiwa ataomoka in 3 years, angeacha kupost?
Eh, angeacha.
Ungeacha?
Angengoja sasa hii 3 years.
Huwezi endelea kupost, inakuanga tiring. Unapost kesho ni one view, hiyo siku ingine haionwi, hiyo siku ingine umeonwa video moja, ingine unarudi tena square one, inakuanga so draining. So I wish Heha Movers all the best, na I wish wanaweza fikiria hivyo in that business way. And then let me tell you, we worry too much for things that God is in control of. Mungu ashajua destiny yao wase, hata ameweka hapo na hiyo content inakaa hivyo.
What more is unataka kudictate maisha yao? God knows mahali ameweka hapo, after hapo anajua kwenye atawapeleka na next na next, kwa sababu ako na good purpose na wao, ndio maana wako hapo in that manner of content, si ndio?
Very true.
Yeah, so let's not worry for them. Worry up for yourself and go do what you need to do.
In other news, good news for future mothers, future parents. President Ruto promises free diapers for new mothers under expanded SHA. Crickets, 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 crickets,
Mashamba unaweka cricket.
Crickets, crickets. When the deal is too good.
Sasa vitu zenye ashasema kwanza zishatimia, wachana sasa tana hii future mothers wenye wako saa hii, are they getting diapers? Wenye ni wamama saa hii na wako na SHA.
Mimi kwanza sijai piga simu. Mimi niliambiwa atakuwa napiga simu free.
Aki mimi saa zingine mimi aki I am so tired. Ni kama kuko na ule boyfriend ushinda tu amekwambia vitu, "Oh, nitakufanyia, oh, nitakufanyia," na huyo boyfriend hafanyi, hafanyangi. Yani huyo boyfriend anakuanga mzigo, anakuanga mtu unaweza taka tu kumwachilia hapo, you do life alone. Ushaikuwa na dem kama, oh, ushaikuwa boyfriend kama huyo?
Mimi nakwambianga niko na hii, niko na hii. Uko sawa zi? Oh, acha nikae nayo.
You cannot start promising, "Oh, unajua wewe nitakufanyia kitu," uwezi kweli. Hey, aki mimi anzie na wenye wako ama utasemaje?
Free diapers. Unajua ni watoto wangu. Unajua diaper hizo ni ngapi? Unajua mtoto amezaliwa atumiagi diaper moja.
Diaper ni
Ama utakuwa unamaliza kuzaa unapewa diaper nne, we unaenda. Unaenda kununua hizo zingine na huko.
Free diapers mpaka mtoto akuwe mkubwa, not unless government ifungue kampuni yake ya kuproduce hizo vitu like nonstop, ina produce tu, mnaendea huko mnapewa kama tenda. And talking of babies and infantism, do you know, to people who are engaging in sex actively, Engagers of sex.
Who? Who?
Ati who? If you know you're actively engaging in sex.
If you know.
If you know you are actively engaging in unprotected sex.
Mbona unaniangalia?
If the shoe fits you, wear it. Kedothia.
Unprotected what?
So, Pharmacy and Poisons Board warns Kenyans of fake Postinor -2, ama ni -2, ama ni -2.
Posting or two.
Postinor 2, P2, popularly known as P2 to you guys. And the P2 is circulating in the country, and the pharmacy says it is falsified pills and may not work as intended.
Kwisha.
It is so fake. The Pharmacy and Poisonous Board has warned Kenyans against a falsified batch of Postinor 2 emergency contraceptive tablet circulating in the country. The affected product is what hiyo P2 na iko na hiyo batch number mtekewa hapo na director, ndio ukienda kununua P2 you check, which falsely claims to have been manufactured by Gideon Richer. The board said the tablets could contain incorrect amount of the active ingredient, no active ingredient, harmful contaminants or uncleared substances, and may therefore fail to provide the intended effect. So, have you been actively engaging in unprotected sex?
With who?
With your...
Yes.
Yeah, you've been doing unprotected sex?
Yeah.
And?
For 9 months now.
Yeah, and?
And what?
If this is your weapon formed against your Masha Junior.
No, no, Huyu hatumiangi hiyo.
No, it has failed.
Huyu hatumiangi hiyo.
One word to the people who use it.
Wachana nayo, hiyo pill si mzuri. Kama huwezi vaa swimming costume.
Wewe mwenyewe unavaa costume.
Sijikompare na mimi. Sisi nje ni huku nje, sisi ni hatari.
So what do you tell them?
Wachana na hizi vitu, hata si mzuri, hizi matembe. Kama huwezi fungia, bebanga swimming costume. Kare swimming costume.
Don't be a product of a failed P2.
Unatumianga nini?
Me, I don't engage actively.
Ushaimeza P2?
Usiniulize maswali personal.
Yes or no?
But yeah, by now nishameza kitambo hapo. So, but sahii siko
Tena nakuangalia aje?
Kwani P2? Yeah, nishaimeza.
Ama unajua ukangi kufanya vitu zingine.
Guys. Sikai kufanya sex.
For now, I'm not engaging in sex.
Hata ukangi ni kaa kitu inaweza kubamba.
Jesus Christ.
Niache Masha.
Ni juu umekaa hivyo bila, umekaa hivyo sana. So hata ukuangi huko, unakaanga ni kaa hata mtu anaweza kutolea kitu wangu. Uiangalie hivi.
What?
Leave me alone, you guys.
Walai ukangi.
So guys, what I'm saying right now, I am not actively engaging, unlike my brother here, who is very active.
Last scene yangu ni 2 hours ago.
How do you say that? How do you, how?
You have been seeing each other.
Last scene, last scene.
2 hours.
Ile last scene kama ya WhatsApp. Mwisho kuonekana kwa crime scene.
2 hours ago.
Mbona unadhani na glow?
Oh, it makes you glow.
Uoni?
So you've been glowing because of engaging actively.
Ai, una release.
You are releasing.
Unasikia uko na energy.
Eh gosh, guys, as you release and want to glow and have a glowing skin like Macharia, make sure you use protection.
Bas.
Because the P2, the savior, the emergency pill, that's why it's an emergency pill. Umejipata kwa kizungumkuti, ukajipata kwa harakati usizokuwa unatarajia.
Karibika womb hapa.
Usikuje hata si womb, utapata mtoto, mtoto atakuja. You know, unameza ndio usipate mimba.
Utapiga miss, Eh.
Unazaa mtoto ameishikilia hivi.
Oh my God.
Hiyo P2 kwa mkono.
Walai.
Anatoka nayo hivi.
Anakupea.
Ndio hii. So guys, engage in protected sex until the matter of the P2 is cleared, because out here you can start having pregnancies and it won't be good. It won't be good.
Na kuwaga mbaya.
Ni mbaya sana.
Content creator Faoshishi. Faoshishi says she cannot date a broke man, insists men should provide in relationship. What's the definition of a broke man?
A broke man.
Unajua nyinyi ndo mnajua.
A broke man is not broke. Ni mwanaume mwenye hata kupay 50 bob. Si broke. I think the point should be you should not date a stingy man. That should be the point. Juu utakuwa hata na a man ako na pesa na hakupei pesa. You can have a man who has a lot of money and cannot even give you the money. Is not providing. Hana hiyo the art of provision. Broke man ni mtu hana kitu, si ndio? Na so hata kupea kitu hana.
Kitu aje?
Yes, mtu hana pesa, akona only enough for himself. Kwani how do you understand broke man?
Hata sijai get your point.
Kwa nini? In regards to
Mimi nakuaga na grudge na hiyo story juu mwanaume akikatia dem, hakuna siku mwanaume ashaiuliza dem unafanyanga, uko na pesa, kwenu ni wapi, nini. But nyinyi, unaanza hadi kunistalk online, unaona nimepost, aya, kwani unakuanga na gari?
But do you know, Wacha hata kukustalk. Do you know men, mi napenda men sana because men, our men are the only people who can love you the way you are. Ukiwa uneducated, atakupenda, yani anaweza kupenda hata ukiwa maid, ukiwa mweusi, ukiwa mweupe, ukiwa kitu itakikani. A man is the only person who can love you unconditionally. Like unconditionally, bila conditions. Compared to women, mwenye ashasema,
Sijui umesoma, sijui uko na how much kwa bank, sijui.
Mwanaume tu akikupenda from tu kukuona, a man is the only person who can love you unconditionally in terms of easy love, the love things, love matters. Juu compared to women, mwenye lazima unaona aneka standard, anasema if you are broke I cannot love you.
Kwanza
But a man will love you if you are broke as a woman.
Kwanza amesema, "Can you date a broke man?" Akajibu, "You are a man, you are obligated to provide and be emotionally intelligent, not the other way round. I watched my dad be a man, so why would I settle for princess? Oh, why would I settle for less?"
For less.
Sasa yeye unaweza kuta alikuta mamake na babake saa zile Washajipanga.
wameshajipanga.
Ajui.
Ajui any other way. Na a broke man, umesema a broke man ni? Umesema unakuanga na grudge na hiyo kitu kwa sababu?
Eh, juu sisi hata hatukuangi huko.
Juu nyinyi ni opposite yetu. Nyinyi mnatupendanga regardless of who the woman is. We bora umeona mwanamke na ukampenda. That's why hata unapatanga mtu amependa a prostitute na akamfanya bibi. Kwa sababu men's love inakuanga so unconditional when it comes to us. And I don't know us why si tunaekanga conditions. By the way, why?
Ati anakufanyianga nini? Anakupelekanga. Wewe
So what would you want to say on that part?
Wasichana bana, mwache hizo.
So should they consider dating broke men?
Si hata huku nje kumejaa, hata broke ladies ndio wengi kuliko men.
But It's okay for a lady being broke ama?
Ni ukweli.
Kwanza hata tumsianze kudate wasichana hawana pesa. Tukae hivyo, heri tu kila mtu akae single.
Ai, mimi unanifurahisha.
Ni aje poa, tumekuja date. What do you do? Sema mi bado sina kazi napanga home. Oh. So unapanga aje kurudi home? Si nikuje unipee fare. Na kuacha hapo.
Simbo, Simbo, Simbo.
Mwambia hata mwambia mi I don't date broke ladies. Unaishi kwenyu ama unajilipia nyumba? Niko kwetu. You see you are broke.
You are very broke.
Wewe unakulishwa na mimi niko kwangu hata kama na struggle kulipa. Nikakuachia nyumba yangu sasa unaweza ilipa?
Haiwezi kaa.
Siwezi.
So you are broke, you don't fit my standard.
Wewe kwanza wewe ndio broke. Wewe si broke, wewe ni broke.
Hey, hey, guys, it's getting worse.
Hata si tuseme. Hata mi kwanza ifike mahali tuanze kusema hata si hatu date dem drive. Kwani tutashinda tukipanda matatu? Wewe pia mbona wewe huwezi afford gari?
Yeah, because why should it be that it's only men who are driving?
Ninunue gari nayo imekubeba hapo na hukuchangia, si wewe ununue yako. Nilikuwa nakwambia tunapatana.
Na wewe will you be okay kudate dem na kudominate in finances?
Yana yeye ako huko.
Wewe utafeel uko hiyo.
Aje na kwani mimi naishi kwake?
So mimi niko na pesa mingi nikudate.
Si mimi naishi kwangu huko kwako. Kama tumeamua kupatana, kama ni mimi nimekwambia tuende date kesho, ni mimi naenda kutoa. Wewe uniambia tuende date next week. Hiyo ni idea yako. Fund your idea.
My friend, my friend.
Guys, it's getting worse on the ground.
Ama fund your idea. Mi sina pesa ya kuenda date, uanze kuniambia tuende date Sunday. Fund your idea.
Fund your idea. If you're the one who came up with the date idea, fund it.
Fund If you can't fund it, it will not come to pass.
It cannot come to pass.
Jipeleke out kunywa milkshake, umwe na meno ikiwa baridi, urudi home.
Yeah, sasa si ni hivyo?
Guys, fund your date ideas.
Fund your ideas.
Don't come.
Babe, tuende Mombasa.
Fund the idea.
Nani amekam na idea Mombasa? Ni wewe.
Ni mwe msichana.
Fund it. Unataka kwenda peke yako ama na mimi? Na wewe. Fund me.
Fund the
Fund us.
Ita wazima moto 911. Someone call police. Masha is on fire, under fire, through fire, going fire.
Naweza kasirika sana nimeze hii kikombe.
I don't know why, but I think it's always because men are supposed to lead women. And yeah, so that's why
So you want to tell me nimeenda mahali nimechelewa, labda simu hata ilizima, ni saa 5 usiku, umekaa hapo, utalala njaa?
Siwezi lala njaa, but if I have you in my life, nitalala
Siko, yani kwanza sipatikani.
Siwezi lala njaa.
Sasa kuna watu wanangojeanga, kuna familia zilikuwa zinangoja ati hadi Arudi ndio kupikwe.
I know it's worse. Baba arudi. I know it's so bad. That's why, by the way, even us ladies, let's work hard. Unasikia hadi wanaume wameanza kuwa na standard. They don't want to date a broke lady. If you're a broke lady, who will date you? Utaona moto.
Who?
Utaona moto. So, in regards to brokenness and being a broke lady and the circumstances of being a broke lady and what being a broke lady leads you to being, like dating issues, like in the story and this upcoming and developing story of Sharon. Sharon, you remember Sharon?
Yeah, ule
Sharon mwenye, you know, there was this Sharon who was killed by, it's alleged, ama imesha confirmiwa.
It was proven.
It was proven that Obado, the governor, the former governor, had something to do with her murder in the court of law. Imagine, and he was supposed to be sentenced in September, date 16. So he was already found guilty, and so sentencing inaenda happen September. So, but in between now and the sentencing, kuna developing story. The family of Sharon Otieno, in their pre-sentence report presented today in court, says they do not have a problem with non-custodial sentence for former Migori County Governor Okoth Obado, who together with his two former aides has been found guilty of the brutal murder of the university student in 2018. The family says they will consider compensation from the convicted ex-governor in exchange for leniency in Obado's sentencing. The family wants Obado to honor commitments he had made to Sharon by providing a house and a vehicle, as well as continuing supporting her surviving children. They are also seeking compensation for expenses incurred while attending court proceedings over the 8 years the case was before the court. According to the family, they were forced to sell a parcel of land and a cow to meet the cost of traveling to court. The family told the court that if these conditions are met, it will have no objection to Obado receiving a non-custodial sentence, meaning He will not serve his sentence in prison, subject to the terms and conditions imposed by the court. On Tuesday, the court set September 16, 2026 for the sentencing of Obado and the two convicts. So, hii non-custodial sentence ni ile yenye unatumikia kifungu ukiwa nje ya koti, like you are not in the cells. Like you are not in the cells, hujaiko huko ndani. So wewe uko nje, you are continuing with your normal life, but umefungwa.
Unaweza pewa hata house arrest.
Unaweza pewa hadi house arrest, utokangi kwa nyumba.
Kuna distance hufai kupita. Ni kaa sahii uambiwe ukipita pale stage, ukipita pale stage unashikwa tena.
Na nani anakuangalia? Na ni nani anakuangalia ahakikishe
Unaangaliangwa. Mi nakwambia serikali ikikuwa na haja na wewe, hakuna mahali unaweza enda. But hiyo story, the enemy is poverty.
The enemy is poverty. Na ndo Masha anasema hapa watu wasikue broke.
Hadi watu comment sections au content creators wakubwa kubwa wengine walikuwa hadi wanajishika hivi wanasema
And the way we fought and the way we were like justice for Sharon.
So Kwao kwao kwanza hata umeona nyumba na gari kwanza hadi gari inatajwa hapo.
Yani at the expense, alafu mtu mnaitisha gari mnajua haizi kosa. Na the point is for this person to feel the loss you guys felt when he lost, when he messed with your nini, with your daughter.
Mtoto wenu.
So at the expense of your daughter, you would rather choose material things
kuliko kuona mtu akiwa jela
for him to suffer the way you guys are suffering, because the moment mnamwachilia nje huyo mtu, like how can he get away with it hata kama he's ati sijui non custody sijui what,
Hao wanataka tu wasikuwa wanalipa rent na wapewe gari.
At the expense of ati mwingine akaandika kwa comment ati after all au wazazi wameona after all hata wakijifanya maybe waseme huyu mtu ashikwe, Sharon won't come back, and so heri wa gain kuliko watoke hivyo hivyo. Me for me I say koti iwezi kuwa na say hapo. Me for me I say huyu mtu Obado hafai kuwa na kwa community, not even for the family.
Unajua
Huyo ni mtu next time atajiengage na msichana mwingine na uwe nafanya hivyo.
Wasisahau si wao ndio kusema. Unajua kuna side ya koti na kuna prosecution. Prosecution pia itakusema hakuna. Unajua prosecution prosecution ndio pia husema huyu mtu asipewe bail atoke.
Prosecution iongee.
Prosecution inaweza kataa iseme hapana. Akifanya hivyo, si unajua prosecution ikikuamulia. Sasa hao watapeana mambo yao, prosecution ipeane. Judge ndio ataamua atasikiza wapi.
Hey, judge Hapana. Kama amesha find huyo msee guilty, For us wenye sisi wenye we are still ladies na ndio tusijipate tuko kwa mikono ya mtu kama huyo tena.
Judge. Funga mtu.
Juu hiyo ni kumaanisha unajua jela inakwanga ya kutenganisha watu wenye hawana intention nzuri na watu wakae na huko. Wakae na huko ndio waache kudhulumu watu. Wewe chukua hawa mchukue mtenganishe na community. Like huyo ni mtu anafaa kukaa ndani ya jela. Sasa mnatuachia sisi tufanye nini na yeye?
Ati juu ya nyumba na gari.
And it's such a shame wanaweza sema hivyo after wame pursue justice for 8 years.
Haya basi, mlikuwa mnampeleka kotini wa nini basi?
Alafu senye inapatikana. Hai.
Si mnge drop case.
Why will you kill someone and then unataka kunegotiate your freedom with someone ati wacha tuongee.
Unaweza kuta juu suspect mwenyewe haezi wakuta direct, ni kama alitumana. Enda uwaambie hivi na hivi na hivi na hivi.
Eh, wakanegotiate. Unajua nao sasa lawyers wake lazima wanafanya kazi sana.
Wanawakuta wanaambia ni aje nyi dropini hii kesi. Nini, nini, hivi, hivi.
In exchange, semeni your price, name your price.
Wasisahau pia prosecution iko.
Ah, mi prosecution iangalie for the people wenye tumebaki. Sharon was just one of the victims.
September si mbali.
Date 16. It's so bad. It's so, and that family, I really want to be such kind of a family. Hata kama mtu ameenda kwanza, unajua vile justice ni ngumu kupatikana. In this case it was a governor.
Imagine.
Alafu Mungu amewapigania imepatikana, and then you choose that. Huyo mtu hadi anaweza wacompensate even akiwa huko ndani, wakucompensate na bado akae ndani. So ye, aambiwe na judge, lipa hawa watu hii na hii na hii na hii, and also go in jail. Aende huko, alikuwa anaua mtoto mwingine. Do you know hiyo siku ana make hiyo call, go, hakikisha hapumui, hakikisha huyo Sharon amekufa.
Na alikuwa na ball bado.
Eh, alikuwa na mimba. Do you know akimake hiyo statement and then wewe even as the mother you are there, you want the wewe wacha huyo, hata huyo mama ashikwe, hiyo familia ishikwe pia, hiyo iwekwe ndani.
Wanafaa washikwe wapigwe makofi mingi sana.
Washikwe wekwe ndani, washikwe weke ndani. In other news, kuna another news?
Mm-mm.
In other news, this is quite ya mwisho, the last one. This is quite devastating. Our very own Natalie Githinji amekuwa ako hospitalized and going into and out of ICU due to endometriosis. And endometriosis inaanza kukua crisis in our world. Na of course, ijakuwa champion kama cancer. Unajua vile cancer tunajuanga mambo ya cancer. Mimi hata wacha nijambi, singaijua mambo ya endometriosis, and you can imagine I'm a lady. So amekuwa in and out of hospitals, and we have to stand with her during this time that she's going through hardship. Natalie Githinji, we are with you in this, and this endometriosis. Endometriosis ni ile ugonjwa inashikanga wanawake, especially when they are having period pains. And I don't think we make so much awareness about endometriosis like any other disease. Kama venye tunakwanga tuko aware of HIV, because every day we talk about HIV AIDS, every day we talk about cancer, kidney failure, we talk about those chronic diseases. But endometriosis, and we are calling on to the government, me as a woman, and even our men here, they are representing us ladies. Kwa sababu sahii mimi Aliambiwa imeingia stage 4.
Kwanza sahii yake imeenda stage 4. Sijui imefika wapi, sijui imetoka iko mahali kwingi.
Yeah, it's so sad. It's so sad. It's so sad. And the fact that unaona sahii anagonjeka hivi, next month ana go through the same Siku ya periods.
Siku ya period.
Ni kitu lazima you go through. It's inevitable. You can imagine every month going through such kind of pain. And this is because hata government yetu, in fact, our government should now be aware this is a disease na iko, is set up facilities, is set up, unaona vile kuna kwanga na venye wali government yetu kwa imejitolea ya ku make sure watu wakienda kuzaa maternity kuna hakuna fatalities, hakuna mama anakufa akizaa. Like wame improve sana compared to the kitambo days. Even right now we want a facility itengenezwe for endometriosis patient with equipment, with kila kitu, ndio hata by the time isifike stage 4, inakuwa ukijulikana uko na hiyo endometriosis from an early age, unajulikana nini inaweza fanyiwa. Kwa sababu Natalie anasema ni ngumu sana kupata matibabu.
Mingi ziukuwa surgery.
Like even it's hard. Maybe you go, it's hard. It's very hard kupata the treatment in Kenya. It's sad.
No, na watu huku kazi ni kutupa pesa left, right, center. Juu ya vitu hazi make sense.
And our women wenye wako parliament, are you aware kuna endometriosis? Ama juu wewe ukinyesha unanyesha tu vizuri, you don't care.
Sasa hii ndio kazi inafaa ikuwa ya women rep.
Ni ukweli.
Lakini wakishakaa pale watumiwe tu, ni 300K per month ama ni 250.
Aki our women, mumetuangusha, au women rep, mumetuangusha.
Kazi ya watu wengine ni nini?
Saa hii hata kunafaa kuwa na women wameshaenda kwa hiyo hosi. Umeona women rep? Wameenda kuuliza nani, Natalie, what is this? Are you okay? What can we do?
Wacha hivyo, hata inafaa ifike parliament.
Inafaa ifike parliament, ikuwe a nini of discussion, akina Gladys Wanga, huyu mwenye kwa bad girl.
Si unasikia pia Natalie alikuwa anasema manzi hata hii ugonjwa includiwe kwa SHA.
Au nawaaminianga sana.
Zile pesa inatumika.
Juu hata haiko kwa SHA, it is not catered by SHA. Juu hawayuko aware ama this just an ignorant, I don't know, I don't understand. Ama they don't treat it as an emergency.
Watu wanamaliziwa na hiyo ugonjwa huku wenyewe wanaenda kununua vitu za kutengeneza chapo.
Yeah, sasa kitu ya chapo surely. As much as it is important to the school kids or whatever you want to intend to do with it, the same way hii endometriosis, and Natalie is just one, na ni juu Natalie ako na platform. Kama angekuwa any other girl, hatungewahi jua.
Unaona njaa mbili mmaliza.
Na Njambi hata hakuna treatment hakupata. Alienda mpaka huko, akaenda kila mahali. She fought until the last, last minute. Na endometriosis ndio ilimuua. So we need advanced and a specialized hospital for
Bedhe inakuwaga na kiwa ni kama inanga.
Mi nilikuwa nauza mtu hawezi tolewa uterus. Si uterus mtu anaweza tolewa.
Unajua
But nisikie kutolewa uterus unaanzanga kukosa vitu zingine as at uterus inakusaidianga ukuwe na hormones zingine, ndo unaweza kukaa kama a woman, you look like a woman, maybe you glow or something, I don't know. So I don't know if it's glowing or just being
hakuna, haina kiu. Hakuna.
Haina. You can only control it ama contain it. Juu sasa mimi nikajua kama inaweza tolewa hizi ovaries niachange kunyesha ama sijui ni nini. I don't know how the doctors, because wangekuwa wameshaangalia hizo options zote, so ungekupatikana nayo heri tu utolewe juu sasa kuliko kusuffer, because imagine suffering every month, every month. It is so sad. Ah, mi hata sitaki kuona. It's so sad. And Natalie Githinji, aki tuko naye kwa maombi. Aki mimi nilikuwa kametoka ICU. Woi, woi, hata guy, woi, it was so heartbreaking. Na vile yeye ufight.
Ye fight, like she fights on, she fights on. Akina Eric walikuwa wameenda huko. Imagine Eric Omondi alienda mbele ya any women rep. Akina Karen Nyamu wenye wana aspire kuwa MP. Don't champion for Ah, si MP, women rep.
Nani anataka kuwa MP?
Si I think anataka kuwa kitu kama hiyo.
Nani?
Si Karen Nyamu.
Heri hiyo siku hata tusiamke kuvote.
This wewe, like, badala ya kuchampion other things, focus on women matters. Even akina huyu badi wetu. Huyo namtambua.
Alafu in case kitu imfanyikie, utawaonanga hapo kwa meetings wako hapo. Hey, unajua. Hey, hey.
So guys, our women rep, that is something you are supposed to start right now championing in that parliament. Please, if there's anything mnaweza hata mmetufanyia kama wanawake ni kuchampion that, because don't wait until it ikuwe mtoto wako ndio uende kwa champion you as a woman rep. So mtoto wangu anagonjeka endometriosis, let me now start championing for this thing. No, start it as early as now. We need to see action being taken. And Natalie Githinji, we are within our prayers and utakuwa sawa, and God ako kwa kiti.
Kimi
And I don't know why God chose you for this particular cause, kwa sababu ni kama pia God alikuchoose, because mimi kama si watu kama Jambi na Natalie, mimi singewahi jua ati kuna ugonjwa kama hizo.
Hata mimi sikuwa najuanga. Hata wewe labda ungekuwa unagonjekanga unadhani ni ile Period unameza zile sijui Buscopan.
Ni periods. Buscopan. Hata ndio tumaana kwa hiyo story ya Natalie watu walikuwa wanasema period hiyo kampeni imeanza. Period, bad period is not normal. Useme it's normal kuumwa, unaumwa hadi unalala chini, unakosa hadi kupumua, unaekwa drip kwa maji. Wewe ukisikia period yako is so abnormal, and I don't know how abnormal is abnormal, uko na tu intolerable pain, just go. Juu mimi nilikuwa na period, me I even work or mi niko tu sawa as much as nitakuwa na hizo vitu. So you guys,
Sasa kama period point naonanga venye inafanyanga vayo hadi analia. Na hiyo sasa.
Hey, that is so bad. Natalie, God alikuchoose and I don't know why, but it's because anajua atakuprovide na what you need, and God is with you in this journey. Na utakuwa sawa, Natalie, na tuko nyuma yako, and things will be okay, and God is in control and God is in charge. God will make sure amekuprovide na whatever it is you need. Don't lose faith in him. Na usione kama amekuacha. You will be fine, na tuko nyuma yako, and your voice matters and your voice will impact. Na utaona you will be so proud because something must be done. Something will come out of this and something must be done. And Kenyans, let's stand with Natalie.
Hata unaweza pata kuna watu wengine wako nayo huku nje.
Na wajui?
Wako nayo, wako nayo. Sasa hawajui, wanajua wako nayo but mali ya kuisema.
Hakuna.
Unajua si kama vile unaweza toka useme mi I Milka Wambui I'm suffering from sijui mgongo, cancer ya mgongo nini, watu waanze hey Wambui, hey, nini
Do they aware what is cancer and they know?
Sasa
But sasa hii it's like news.
Tumeona kasichana kalikuwa kamejitokeza kako na cancer kachangiwa 1.4 million.
Alichangiwa haraka sana. So guys, let's stand with Natalie and our government, our women rep, start championing this. Mimi natumia hii platform kuita government, kuita kila mtu atutengeneze, and concern yourself with endometriosis. It's your business. If the women in your country are suffering from it, it's your business. You have to know how to contain it, how to treat it, and to make sure patients wote they get your health care. And it's not an option, it's a must. So government ya Ruto, if there's one thing you can do for women, you've always wanted to serve women and everyone else at large, start with that. Ebu concern yourself with that. Na uende utembelee Natalie huko, muulize anahitaji nini na umsaidie na kila kitu. This is so bad. And it's a wrap, guys. See you on next week. Same time, same place. With other, hiyo story imenikasirisha na inanikasirishanga sana.
Tumeboeka sana.
It's so sad. Ukikaona huyo mtu anajaribu kufight on, akiwekwa hiyo mask, yani unaona ni kama she's given up, but ana breathe, breathe, anaekwa hiyo mask, anaambiwa hiyo ya kupumua. Yeah, you see her fighting. Ushaona mtu anafightia life yake until uone mtu hiyo state, that's when you know how serious it is. And don't wait for it to be your sister ndio uanze ku take action. Natalie lives matters too. Na inafaa ianze from Natalie's life. Anyway, guys, we see you next week, same time, same place, on Saturday, 3 p.m. I've been your host, Milka Wambui, aka Bobo Actress. Remember to subscribe. And of course, make sure to see you on the next one. It's a wrap. Toodles.